Tunaposema mgonjwa wa kisukari uache sukari ili uwe salama, tunamaanisha nini? Moja ya mtazamo hasi ambao upo kwenye jamii ni mtu kuacha vinywaji vitamu kama soda, juice, sukari yenyewe, lakini anaendelea kula ugali, anasema anakula sasa hivi ugali wa dona. Anaendelea kula nafaka kama mikate ama vitafunwa vya nini tunasema unga sijui wa ata ngano, anasema ambazo hazijakobolewa. Ehe, anaendelea kula mihogo, anaendelea kula viazi. Sasa hiyo sio kuacha sukari kama ambavyo mwili wako ungependa kuhitaji ili kuanza kujitibu. Bado kwenye ugali kuna sukari nyingi hata kama ungetumia dona. Bado kwenye mikate kuna sukari nyingi hata kama ungetumia unga wa ata. Tunaposema kuacha sukari, tunamaanisha kuubadilisha mwili chanzo cha nishati. Yaani kama ni gari linatumia petroli. Sasa wengi tunatumia sukari kujiendesha. Unaweza kusema mimi sasa hivi situmii sukari nakula ugali, ugali ni sukari. Bado fuel ya mwili wako inakuwa ni sukari. Ni kama gari tu, bado linakuwa linajiendesha kwa petroli. Sasa unapokuwa mgonjwa wa kisukari na tukakushauri uache sukari kwa lengo la kutokomeza ugonjwa wa kisukari, lengo sio kwenda kuanza kuloweka mahindi, sio kwenda kuloweka mtama, sijui nini hiyo muhogo, ili upunguze kiwango cha sukari. Maana mwisho wa siku bado kitakachovunwa hapo na kuendesha mwili wako ni glucose ile ile. Kwa hiyo mwili utajiendesha kwa glucose fuel, kitu ambacho kitafanya ugonjwa ubaki milele na kukusumbua na kuendelea kuwa tegemezi wa dawa. Kama lengo lako ni kureverse ugonjwa, tunapokuambia acha sukari, tunachokimaanisha ni hiki: utoe mwili kwenye kuchoma sukari, kwa sababu tunazungumzia mfumo wa nishati inayoendesha mwili. Toka kwenye mfumo unaoendesha kwa sukari, nenda kwenye mfumo mbadala unaoweza kuendesha mwili wako bila utegemezi wa sukari. Na mfumo huo unawezekana kabisa, na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao hawaishi kwa glucose fuel. Mfano mzuri ni Wahadzabe, wanaishi kwa vyakula kama vitoweo na wana afya nzuri sana. Kwa hiyo wale tunaweza tukasema ni sawa na kwamba wao mifumo yao inaishi kwa dizeli na sisi Waswahili mifumo yetu inaishi kwa petroli. Sisi tunaishi kwa glucose fuel, wao wanaishi kwa fuel ambayo inatokana na fat. Vyakula vya protini na fats vina generate energy nyingi sana, lakini vinaweza kuwa ni salama sana kwa mtu ambaye, yani inaweza kuwa ni switch nzuri sana kwa mtu ambaye umeshaanza kuhangaika na magonjwa ya kimetaboliki, hususani kisukari, pressure na uzito mkubwa. Anyway, hiyo ndiyo point ambayo ningependa uweze kutoka nayo. Usiseme umeacha sukari halafu ukaendelea kula ugali halafu ukajiona uko salama. Hapo utakuwa unalea ugonjwa wa kisukari kwa kupunguza tu kiwango fulani cha sukari, lakini utabaki hapo milele, maana bado mwili wako unajiendesha kwa fuel ya sukari. Na kama unataka kupata hizo program kiundani, chukua namba kwenye bio au comment neno program.